Ameshinda mapambano 22, ameshinda hayo mapambano kwa njia ya knockout yakiwa ni 10.
Na imani nyinyi ni professional boxing, right? Naomba msipige nyuma kichogo wala msitumie viwiko, msipige underbelt. Nawatakia mchezo mzuri, touch gloves.
Seconds out of the ring.
Raundi ya kwanza dhidi ya Mustafa Dotto,
Seconds out of the ring.
Box!
mchezo kali.
Naweza nikasema ili pambano litakuwa zuri kwa sababu ukiangalia kwenye blue corner kuna boxer mkali ambaye ni sekandi anaitwa Tasha Mjuaji pamoja na kocha Rajabu Mbite, na hata kwenye kona kule
Mustafa Dotto anamshusha punch nzito akiwa amemshambulia kwenye kona, anataka kuumaliza mchezo kwa
mchezo mgumu sana huu.
Mustafa Dotto akiendelea kushusha makonde mazito mazito, hataki kumpa nafasi Abeid, hataki kumpa nafasi Abeid, hataki kumpa nafasi kabisa, anataka kumaliza mchezo mapema huu, anataka kumaliza mchezo mapema.
Mchezo mgumu sana huu. Sama
Tafsiri yako,
ni bondia mzuri sana huyu, alitoka kwenye red corner. Zugo anachambua wapi kuna nafasi, bode au juu. Ni bondia ambaye amechangamka, na hata ukiangalia hata pia huyu Mustafa Dotto sio bondia wa kumbeza, ni bondia mzuri, amecheza mapambano mengi.
ukumbi unashangilia, wakimshangilia Mustafa Dotto kwa kile ambacho anakifanya.
Yeah, pambano safi.
Mustafa Dotto akiwa amemdhibiti vizuri sana Abeid. Abeid anakuwa hana la kufanya.
Abeid akiwa amemiliki Mustafa Dotto. Mustafa Dotto ni yule aliyevaa boxer ya blue. Yeah.
Oh, yeah. Abeid kwa kiasi kikubwa ameonyesha kwamba pambano hili analihitaji.
Yes, imekuwa ni surprise kwangu. Imekuwa ni fight ambayo imeanza kwa pace ya juu sana, Gilbert na Mfaume, wakati Abedi alikaribia pengine kuanza kuimaliza hii fight, lakini unaona namna ambavyo Mustafa Dotto alikuwa ameonekana kuwa na uwezo mkubwa sana kwa absorb punches, na ndio maana pengine ameendelea kuwa active mpaka muda huu wa fight. Na unaona kadiri ambavyo fight inakwenda mbele ni kama tayari Abedi ameanza kuchoka, kwa sababu arusha ngumi nyingi sana ambazo nyingi pia hazikuwa landed, so ni kama zimeanza kumchosha.
Mustafa Dotto katika,
Ile speed imeanza kupungua.
Oh.
Speed ambayo alianza nayo Abeid Zugo imeanza kupungua kwa sababu kausha ngumi nyingi sana ambazo ni kama zimefanya atumie nguvu kubwa sana, na unaona taratibu ni kama uchovu umeanza kumuingia na mikono haifunguki tena kama mwanzo.
Haya, ni kama alikuwa amewania au amepania kwenye raundi ya kwanza kuimaliza, lakini kama anavyosema kwamba ni kama spidi ile imepungua zaidi, au kwa sababu hajamvizia tena kwenye kona.
naweza nikasema kwamba huyu Mustafa Dotto alitoka kwenye kona blue ni bondia mkali, ana mapambano mengi sana na ni bondia mzoefu.
Oh!
Na ndio maana hata alivyokuwa anashambulia Zugo, yeye alikuwa kwenye cover hapo.
Oh!
Ona sasa kinachomkuta yeye sasa hivi anapokea punch. Mustafa Dotto ni bondia mkongwe, na ndio maana nilivyozungumza pale kwenye kona yake kuna Tasha Mjuaji, ni boxer mzuri, amecheza mapambano ndani na nje, na kwenye kona yake pia kuna kocha wake anaitwa Rajabu Mbite. Kwa hiyo Zugo awe na tahadhari, asikurupuke kwa kumshambulia ngumi nyingi nyingi. Huyu Mustafa Dotto ni bondia na uzoefu wa hali ya juu.
Wow. Haya, bila shaka unaendelea kuburudika, makonde yakishushwa, body punch za kutosha.
Unaona body punch, body punch kali.
Oh!
Yeah. Safi, mchezo mzuri sana.
What a fight.
Yeah. Yeah.
Yes, kumbuka kwamba
Aidha, unaweza kaeleza nini kwenye raundi hii ya kwanza?
What a fight. What a fight Gilbert, kwa sababu imekuwa ni fight ambayo mabondia wote wawili wamekwenda kupigana, yani kuanzia raundi ya kwanza, I mean, kengele ya kwanza ya mwamuzi mpaka kengele ya mwisho wote wanapigana, na ndio kitu ambacho pengine mashabiki wanapenda kuona mabondia wakitrade punches, lakini mpaka sasa nimevutiwa zaidi na uwezo wa Mustafa
Huyu Mustafa.
Mwangalie palipochanika, mwite dokta.
Dotto kwenye kuabsorb punches. Amepokea ngumi nyingi sana, lakini uwezo wake ama kidevu chake kimekuwa kigumu sana, na pengine ndio maana ameweza kuwa active mpaka muda huu wa fight.
Haya.
Yeah. Tuangalie raundi ya pili, kama atataka kuforce Zugo kumforce Dotto atapigwa, lakini kwa punch alizokuwa nazo akitulia basi atampa wakati mgumu Mustafa Dotto, kwa sababu wote ni mabondia wazuri. Body punch nzuri sana.
Haya. Body punching za kutosha, lakini vile vile zile straight punch tumezishuhudia. Kwa ni swala la kuangalia, je, nani atakuwa bora zaidi kwa raundi zote.
Yes, na hii ni fight ambayo KO iko wazi kwa yeyote, yani kwa jinsi ambavyo wanapigana ni fight ambayo iko wazi kuona KO kwa yeyote kati ya hawa, either Abeid Zugo ama Mustafa Dotto, kwa sababu mabondia wote wawili wameruhusu kutrade punches.
Moja.
So yeyote ambaye atafanikiwa kuweza kumkamata mwenzake, kumnasa ngumi kwenye knockout target, basi possibility ya kuweza kushuhudia KO kwenye hii fight ni kubwa sana, kwa sababu wote wameamua kupigana, wanacheza kwenye close range, wanabadilishana ngumi ambazo Kila mmoja amefanikiwa pia kuweza kuland punches kwenye target, kwa sababu ukiangalia moja kati ya weakness ambayo nimeiona kwa fighters wote wawili, wote hawaonekani kuwa na defense nzuri sana, wanaruhusu sana ngumi. So hii ni fursa kwa yoyote kati ya hawa atakaye mnasa mwenzake sawa sawa, uwezo wa kuiona KO kwenye hii fight kwa yoyote kati ya hawa wawili ni mkubwa sana, Mfaume na Gilbert.
Oh. Punches zinarushwa, kuna wengine wanatafuta body punch, ndo alitafuta tumbo, lakini bado na ni kama inarudiwa kosa kwenda kukaa kwenye kona. Oh!
Yes.
Hapa kati imekataa ile.
Yani kama huyu Zugo atataka kushindana na Tojo atakapo katika wakati mgumu. Mustafa Dotto ni bondia ambaye mvumilivu na akipiga bodi agusi, akipiga bodi anapiga kweli kweli. Kwa hiyo Zugo anatakiwa awe na tahadhari, na kama mwenzie yeye akiwa anashambulia, Mustafa Dotto anaweka gadi. Kwa hiyo ni mchezo ambao lolote linaweza likatokea.
Oh. Ni mabondia ambao wanaonekana mchezo wao kufanana, mchezo ambao watu wengi wanavutiwa kuona kwa sababu makonde yanashushwa kweli kweli, zile punch ambazo zinaonekana hapa hakika ni jambo zuri, lakini ni kama unaviziana, unaweza ukahisi kama wamechoka, lakini mtu akirusha punch, punch inafika.
Yes, na imekuwa ni fight ambayo kumekuwa na output kubwa ya punches, lakini mpaka sasa binafsi sijavutiwa sana na defense ya bondia wote wawili kwa sababu wote wanaruhusu ngumi. Sasa hiyo ni hatari kwa ambaye atakuwa na kidevu kigumu, uwezo wa kuabsorb punches ndio ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kusurvive kwenye hii fight, kwa sababu kila mtu anaruhusu ngumi. So tuone nani ambaye ana kidevu kigumu to the amini kiasi cha kuweza kuvumilia.
Abedi ameanza kutembea.
Akicheza hivi inaweza ikampa wakati mgumu Mustafa Dotto, lakini akisema hataki ile piga nikupige piga nikupige itamletea madhara, kwa sababu Tojo ni bondia mwenye uzoefu.
Oh.
Unaona kama hivyo. Kwa hiyo acheze tu kwa kutembea, jab jab right, atembee, lakini akisema tupige nikupiga force itamletea madhara kama mwanzo. Safi, double ambakati nzuri.
Inatafutwa hapa kati hapa, huku akipigwa body punch za kutosha, mtu akiangaliwa tumboni, hebu achia hiyo mikono.
Eko safi.
Mtu ukipigwa ya kutosha kwenye mbavu au kwenye tumbo unaweza ukaachia mikono au ile gadi yako ikashuka.
Yaani kama body punch ngumi ya tumbo inatua kweli kweli, inakunyong'onyesha na inakukatisha tamaa.
Oh.
Mwisho wa raundi ya pili
Kwa boxer mzuri yule ambaye anayepiga body punch. Mchezo mzuri sana, wote wawili
kumbuka kwamba bauti
Fight nzuri.
wameonyesha mchezo mzuri sana.
ya super featherweight inaenda hadi raundi
Aida, ni kipi ambacho umekiona hasa?
Ya kikubwa ambacho nimekiona ni kwa mabondia wote wawili wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuabsorb punches.
6. Abeid Zugo, Mustafa Dotto.
Wote wana videvu imara, videvu vyao ni vigumu, na ndio maana pengine tumeshuhudia mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye amekwenda kwenye canvas, kwa sababu Abeid Zugo ameruhusu ngumi nyingi kwenye uso, Mustafa Dotto ameruhusu ngumi nyingi kwenye uso, lakini wote vichwa vyao wazi, ndio maana tumeshuhudia ngumi nyingi zikitua kwenye target kwa mabondia wote wawili.
Raundi ya tatu, Abeid Zugo huyo ambaye ameanza kurusha pia makonde mwenye pensi yake ya njano, lakini Mustafa Dotto huyo mwenye bukta ya blue kiendelea kuoneshana kazi, kuoneshana kwamba leo ni kisasi tu, hakuna kupoa, twende tupigane, twende tuoneshane kazi. Punch zinarushwa hapa ambapo Mustafa Dotto na Abeid Zugo bado wanaendelea kusomana kwenye raundi hii ya tatu kwa kiasi kikubwa sana. Kama alivyosema Aidan mwanzoni, pengine tunaweza tukashuhudia TKO au KO.
Right nzuri sana. Right nzuri sana. Kama Zugo atacheza hivi moja mbili, kutembea moja mbili, mchezo utakuwa mzuri kwake, lakini akisema ashindane naye itakuwa sio nzuri. Yeah. Ile pap moja mbili tatu nne tano sita zitamletea matatizo yeye mwenyewe, lakini akipiga moja mbili ni bondia ambaye ana punch na ni mzuri.
Na ninachokiona mabondia wote wawili hawaonekani kuwa na footwork nzuri sana, ndio maana imekuwa rahisi kuweza kushuhudia kuona wote wawili wakipigana kwenye close range, hakuna ambaye anatembea vizuri kumshinda mwenzake, na ndio maana pengine imekuwa ni fight ambayo wote wanapigania karibu sana.
Haya.
Angekuwa mmoja anatembea vizuri pengine ingesaidia, lakini wote hawana spidi kubwa ya miguu, hawana footwork nzuri sana, so ndio maana tumeshuhudia fight ambayo imekuwa inachezwa kwenye close range na mabondia wakifanikiwa kuweza kubadilishana ngumi.
Safi. Kuna ngumi za hatari zina wanakosana kosana, na hata pia Zugo ana pakati moja kali sana, anapiga bodi afu anapiga juu.
Naam.
Kama Dotto atakutana nazo anaweza akahesabiwa, refa akamhesabia.
Oh. Abeid Zugo amerusha punch nyingi ambazo kwa kiasi kikubwa Mustafa Dotto ni kama anakuwa anaziona vile ambavyo zinakuja, ni kwamba punch zinaonekana ama ni nini?
Amna, sio punch zinaonekana, apakati hazijanasa, lakini kama ile body punch inanasa kwenye mbavu au kwenye chembe, na apakati ya pili akipiga kwenye kidevu lazima ataanguka Dotto. Kwa hiyo lazima awe makini kama anavyosema ndo ya guard muhimu.
Kwa sababu kuna uhatari wa bondia mkisogeleana sana kwa kutumia uppercut. Ni moja kati ya ngumi ambayo inaweza mtu akacheza na kidevu chako.
Na ndio maana Hazipigwi mara kwa mara, zinatokeaga na kama zikikaa kweli kwenye kolomelo au kwenye kidevu, unaona lazima tutasema mengine. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema ni mchezo mzuri.
Jab nzuri,
Yeah, tunaona ngumi nzuri za ufundi hapa kati, tunaona wanakosana uksi, tunaona bobbing.
mchezo mzuri.
Kwa hiyo ni mchezo mzuri, safi.
Na ninachokiona kwa jinsi ambavyo style za mabondia wote wawili zipo, atakayeongeza accuracy ama usahihi na timing nzuri ndiye ambaye atakuwa na nafasi kubwa pengine kuweza kuipata KO, kwa sababu wote vichwa vyao viko wazi.
Eh bwana.
Hakuna ambaye anaonekana kuwa na defense nzuri kumshinda mwenzake. Wote hawaonekani kuwa na head movement nzuri, hawana guard ambazo ni tight sana. So atakayeongeza accuracy, punching accuracy na timing anaweza kuwa na faida nzuri kuanza kutafuta KO kwenye hii fight.
Safi. Safi. Yeah.
Mwisho wa round ya tatu.
Raundi ya tatu, raundi ya namna yake kati ya Abeid Zugo
Safi sana, mchezo mzuri.
Kumbuka kwamba pambano hili ni la super featherweight round 6, ambapo kwenye red corner yupo Abeid Zugo na katika blue corner yupo Mustafa Dotto.
dhidi ya Mustafa Dotto ni moja kati ya mchezo mzuri ukiwa unawania Super Featherweight ambao ni round 6. Angalia makonde hao, angalia punch namna ambazo zinashuka.
Sote ni wazuri, kwa hiyo naweza kaamini kwamba mchezo ni mzuri na tuna enjoy zaidi.
Round ya nne hiyo, tayari Pendo Njau wameruhusu mabondia wote kuanza kupambana, na bado ukiangalia mchezo kama uko vile vile, lakini kidogo kama watu wanataka kuanza kutembea kwenye ring, lakini zikitafutwa uppercut, jab kidogo, straight punch, zote tunazishuhudia kwenye pambano hili, ingawa bado hazijafika, lakini unaona
Umeona hapa kati.
Yeah, of course tunaziona kwa sababu pia mabondia wanapigana. Wakiwa wanapigana tafsiri yake ni kwamba utaziona aina zote za ngumi. Kuna I mean, kuna uppercut tunaziona, kuna hooks tunaziona, tunaona straight punches, jab of course.
yeah.
So far jab sijaziona sana kwa sababu mabondia wote wawili hawaonekani kuwa na jab nzuri sana. Kwa hiyo kuna straight punches zinaonekana, tunaona uppercuts na hooks, lakini jab bado sijaona bondia ambaye amekuwa bora sana kwenye kutumia jab yake.
Mfomo unafikiri kuna haja ya bondia mmoja kubadili mchezo kwa sababu wote wanacheza kwa kufanana?
Mimi niwapongeze, wanacheza vizuri muda wote na kila raundi wanaobadilisha mchezo. Raundi hii wanacheza hivi, raundi hii wanacheza hivi, lakini mfumo wao ni mmoja, lakini wote wamechangamka, piga ni kupiga. Na huyu akiamua kufinya glove, huyu Zugo anafinya kweli glove, usimuona akapiga body punch, Dotto amekubali. Kwa hiyo akiamua kupigana anapigana. Kwa hiyo ni mchezo wa aina yake.
Wow!
Yeah, unaona glove kafinya kabisa hapa.
Oh!
Na maana kama zikinasa kweli tutasema mengine hapo.
Punch nyingi zinashushwa. Yeah.
Yeah, mchezo mzuri.
Namna ambavyo Mustafa Dotto amekuwa akitumia kona kwa kiasi kikubwa inaweza ikamnufaisha.
Yeah, of course sidhani kama ni sahihi sana kwa sababu kwenye boxing huwa tunafundishwa bondia ukiona ile kamba ya chini, kamba ya ulingo imekugusa au uko karibu na kona, ondoka haraka. Kama wewe sio Muhammad Ali, kama wewe sio Floyd Mayweather, usiruhusu mpinzani wako akuweke kwenye kona, kwa sababu ukikaa kwenye kona inakuwa rahisi kuweza kukupata.
Hauna head movement nzuri.
Ni Muhammad Ali na Floyd Mayweather na mabondia ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kukaa kwenye kona na bado usiwapate kwenye rope a dope ya Muhammad Ali ama ile facial guard ya Floyd Mayweather ambayo alikuwa anaiweka, ilikuwa ngumu kuweza kumpata.
Yeah.
So kwa Mustafa Dotto sidhani kama ni kitu sahihi kukaa kwenye kona ama kwenye kamba, kwa sababu kimempa faida mpinzani wake kuweza kumkamata kirahisi na kufanikiwa kuweza kupenyeza ngumi kwenye maeneo ya hatari,
Abeid Zugo ni huyu ambaye amevaa bukta ya rangi ya njano, lakini Mustafa Dotto ni huyu ambaye amevaa bukta ya blue, na unaendelea kushuhudia makonde ambavyo anashusha jab kidogo kama zimefika. Mustafa Dotto akijaribu pia kudokoa dokoa kutumia jab, haifiki sana, lakini ikifika usoni ndio point zenyewe hizo.
Naona kwa raundi ya nne Zugo kidogo ameonyesha kama kuwa anasikilizia ngumi. Sasa sijajua anawinda ama vipi, lakini Mustafa Dotto amekuwa mjanja, hataki sasa kuingia kwenye mitego. Amekuwa muda wote anapiga ngumi japokuwa hazina madhara, anakuwa ni mtu wa kumharibia.
wa kuvumilia ngumi, yani videvu vyao ni vigumu. Kwa hiyo pengine tunaweza tusione KO, lakini kwa jinsi ambavyo wanapigana bado wote wawili hawaonekani kuwa na defense nzuri, wanaruhusu ngumi sana. So kwa ambaye atakuwa na timing nzuri, kwa sababu KO ni matokeo ya timing na accuracy. Yani unaweza kuwa na punching power, lakini kama hauna timing na accuracy nzuri ni ngumu kuweza kuipata KO. So ambaye atakuwa na timing nzuri kwenye utupaji wa ngumi zake, kwa ambaye atakuwa accurate kwenye punching zake, basi ana nafasi pengine ya kuweza kupata KO. Lakini so far wote wawili wana videvu vigumu sana, wana uwezo mkubwa wa kuvumilia ngumi.
Kama tulivyosema, body punch moja.
Safi. Nimeona hati nzuri sana.
Oh.
Hati nzuri sana ambayo anaonyesha Zugo.
Anaonyesha burudani, yani kwamba napisha napiga napisha napiga. Kwa hiyo ni kitu ambacho mabondia wachache sana alichokuonyesha Zugo. Na pia nimpongeze Dotto, ni boxer ambaye mwenye uvumilivu wa hali ya juu. Kwa hiyo wanastahili pongezi wote wawili.
Mabondia anaonyesha mfanya mazoezi ya kutosha ya tumbo, kwa sababu panchi nyingi inaonekana maeneo ya tumboni zimefika kweli kweli, lakini mtu anakaa anavumilia, anarudi kuwa sawa sawa, kama ulivyosema kwamba Mustafa Dotto ukimwangalia panchi ambazo anakutana nazo kwenye tumbo na yeye anarudisha, lakini anarudi kuendelea kukomaa kwamba no.
Sasa tunaona sasa hivi weka tuweke, ukipiga na mimi napiga, haijalishi kama unapiga punch ama vipi. Kwa hiyo tuharibiane mfumo. Ni maboksa ambao wameonyesha mchezo mzuri, wanastahili pongezi kubwa zaidi kwamba sijaona bado mwe mtu ambaye anapiga right hand, kwa sababu wote wako open, na maana kama mtu anakuwa anaingia anapiga right inaweza kumletea matokeo mazuri.
Haya, sawa. Pambano hili ambalo mabondia wote wakionekana kucheza mchezo, Abeid pamoja na Mustafa wakionyeshana kazi. Abeid Zugo wewe mwenye bukta ya njano, Mustafa Dotto wewe mwenye bukta ya blue, na bado anaruhusu sana akiwa
Bwana, ish ish, safi.
ameruhusu sana kushambuliwa wakati mwingine, lakini
Yani ya
Yes.
pengine anajivunia gadi yake.
Ya, unajua moja kati ya kosa ambalo so far nimeendelea kuliona kwa upande wa Mustafa Dotto ni kwamba ukiangalia kwenye nyakati zote ambazo Abeid Zugo amefanikiwa kumweka kwenye kamba ama kwenye kona, amekuwa na wakati mzuri sana, lakini bado Mustafa Dotto ameendelea kukaa kwenye kona muda mwingi, kitu ambacho kwangu naona kama ni hatari sana kwake. Ajaribu kutoka, ampeleke katikati mwa ulingo mpinzani wake, asikae kwenye kona kwa sababu Abeid Zugo ameonekana kuwa ni hatari zaidi endapo kama mpinzani wake anakuwa amekubali kukaa aidha kwenye kona ama kwenye kamba, kwa sababu imekuwa rahisi kwa yeye kuweza kuland punches zake ambazo amekuwa akirusha. So ajaribu kutoka kwenye kamba.
Mustafa Dotto anarusha, lakini Abeid Zugo anamwambia hapana, hebu twende, mimi eneo langu ambalo nakuhitaji ni kuweka kwenye kona hapa, alafu tuone je utaweza kuwa Floyd Man Mayweather ambaye jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Lakini kumbuka kwamba unashuhudia hapa kutoka Ubungo Plaza, Vitasa Kisasi ndio kinachosubiriwa. Jabu imefika. Oh, bila shaka Pendo Njau inabidi
safi. Body punch nzuri.
asimamishe pambano kwa sababu yes.
Ya.
Mwisho wa round ya tano.
Ngumi zimechangamka, ngumi zimechangamka.
Nasema Aida nilikuwa nafanya hivi nini kwa sababu ya kilinda meno kutoka au ni nini?
Ya.
Ya, unajua kwa mujibu wa sheria za boxing, endapo kama mouth guard ama ile mouthpiece ikidondoka, lazima mwamuzi astopishe fight, bondia avae kile kikinga mdomo, lakini mwamuzi Pendo Njau aliacha fight iendelee, kitu ambacho pia ilikuwa ni hatari.
Raundi ya mwisho, raundi ya mwisho mpambano, mchezo mzuri, ngumi zimechangamka.
Njoo tupambane hapa round hii. Naam.
Nafikiri raundi ya mwisho mchezo utachangamka zaidi sababu kila mmoja anataka achukue kwa majaji.
Haya, round hii mambo yatakuwaje? Je, ni Abeid Zugo kuscore zaidi ama Mustafa Dotto? Ni nani hasa? Oh, punch zinarushwa ni kama Abeid Zugo ameshtuka hivi na anataka kuitumia round hii kwa sekunde hizi za kwanza tu ambazo tumeshuhudia kwenye round ya sita.
Yes. Safi.
Aha. Naona Abeid Zugo kama akashtuka hivi. Naona Abeid Zugo anaonyesha kwamba kama akashtuka anataka kuscore mapema mapema.
Ndio maana nimesema raundi hii tutaona piga nikupige, kila mmoja anataka kumaliza kwa KO au kuchukua pointi nyingi sana kwa kocha. Ndio maana unaona raundi hii kwamba imekuwa kwamba ukija tunapigana, ukitembea tunapigana, kama tunavyoona piga nikupige.
Abeid Zugo anarusha tena.
Mchezo mzuri.
Abeid anakuwa amerushiwa makonde mazito mazito hapa kutoka kwa Mustafa Dotto, lakini kwa kiasi kikubwa bado
Na kingine nilichoona kwa Zugo, Zugo amekuwa anafinya sana glove, akipiga anapiga kwenye knuckles, kwenye target. Ila Mustafa Dotto kuna muda mwingine anakuwa kama anapiga tu imradi kwamba nimpige, sio kwamba ngoja nipige ngumi yenye madhara. Ndio maana unakuta akipiga Zugo anakunja ngumi, ya zote punch hizo.
oh, ni kama Mustafa Dotto mbona kama
Ya.
ni kama alimwachia hivi Abeid Zugo afanye chochote kile.
Safi. Dotto ni bondia mwenye uzoefu wa hali ya juu, Mustafa Dotto.
Mustafa Dotto pamoja na
Japokuwa ngumi zake sio kama zina madhara zaidi kupita Zugo, lakini ni bondia ambaye mwenye uvumilivu.
Yeah.
Aidani, kuna kitu nilikuwa nagusia hapa.
Yeah.
Ni kama kuna wakati Mustafa Dotto ni kama anamwachia hivi Zugo afanye jambo lolote lile.
Yeah, ni kweli. Ni kweli kwa sababu pia sio kama anamwachia, lakini ni bondia hapa ukiangalia haonekani kuwa na defense nzuri sana, kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa mpinzani kuweza kumpata.
Oh!
Ile left ya mbakati ilikuwa kali sana, ina maana kama Mustafa Dotto angekutana nayo ingemletea madhara.
Mfaume
Yaani Zugo ana mbakati nzuri sana.
ile
Sema azikae tu kwenye target.
Ya, na unaona mikono ya Mustafa Dotto iko chini muda wote.
1
Oh.
Kwa hiyo kichwa kipo wazi, kichwa kipo wazi.
2 1 2 nzuri.
Yes, sasa kama angekutana na opponent ambaye ana timing nzuri na accuracy kwenye utupaji wa ngumi, basi ilikuwa ni fight ambayo Mustafa Dotto angekuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu hana guard nzuri, muda mwingi mikono iko down na hivyo ku expose sehemu ya juu ya kichwa chake, lakini bahati mbaya sana Abeid Zugo hajafanikiwa kuweza kucapitalize hiyo weakness ya mpinzani wake.
Safi. Safi.
Na mpaka sasa unaweza ukasema kwamba Mustafa Dotto ni moja kati ya bondia mvumilivu sana.
Safi. Mustafa Dotto mvumilivu sana.
Mvumilivu. Oh, Mustafa Dotto anaachia kama ulivyosema, mikono yake iko chini, ni kama hakuna gadi kabisa.
Ish. Bwana.
Hana guard nzuri, lakini pia hana head movements nzuri kiasi
Vitasa.
Oh.
hicho. So endapo kama mpinzani angekuwa na timing nzuri, basi ilikuwa ni fight ambayo pengine tungeweza kushuhudia KO.
Safi.
Pambano
Mwisho wa pambano.
Safi sana.
round 6 zimekamilika. Moja kati ya pambano ambalo mabondia wote kama walikuwa wanafanana, waogopani, na kila mmoja alikuwa anarusha punch kwa namna yake, zinafika kama hivyo.
Yes, Live Boxing Vitasa Fight Night, usiku wa kisasi.
Mfaume Mfaume, kwa uchache umegundua nini hasa kwenye pambano hili?
Kati ya Abeid Zugo
Nimeona tu mchezo mzuri, nimeona uzoefu wa hali ya juu kwa mabondia wote wawili na uvumilivu. Ya, wanastahili pongezi wote wawili.
Maamuzi ya majaji mshindi.
Tulitegemea kwamba raundi ya tatu ya nne pambano lingeweza kumalizika.
Bout yetu iliyokamilika kama tulivyoweza kueleza, tunayo matokeo tayari na haya hapa yanakuja kama alivyoletwa na majaji. Judge namba 1, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa pointi 58 kwa 56. Judge namba 2, Judge Kondo Nasoro, yeye ametoa pointi 59 kwa 55. Judge namba 3, Judge Chaurembo Palasa, yeye ametoa pointi 58 kwa 56. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa majaji wote watatu ni kutokea kona nyekundu, Abeid Zugo.
Abeid Zugo. Abeid Zugo kaibuka mwamba, kaibuka mbabe, lakini ukimwangalia analia.